Kuja Momba, na Jumamosi inayokuja tutakwenda Mbozi na tutamalizia na Tunduma na kisha tutarejea Momba. Kwa hiyo tumezunguka kwanza kwa ajili ya kuhamasisha mazoezi, watu wafanye mazoezi ili kujiepusha na magonjwa yasiyo ya kuambukiza kama presha, kisukari na mambo mbalimbali. Lakini tumekuja kuhamasisha zoezi la kushiriki kikamilifu kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Ndugu zangu, tunafahamu tunalo zoezi ambalo liko mbele yetu. Huu ni mwezi wa 10, lakini mwezi wa 11 tunaingia kwenye uchaguzi. Lakini maandalizi yote yanafanyika katika kipindi hiki. Na ili uweze kushiriki zoezi la kupiga kura, liko zoezi muhimu ambalo linakwenda kuanza la uandikishaji kwenye orodha ya wapiga kura. Zoezi hili linaanza lini ndugu wananchi? Zoezi la kujiandikisha kupiga kura linaanza lini? Naomba kumpata mwananchi mmoja anayejua zoezi linaanza lini anyoshe mkono. Karibu.
Zoezi la kujiandikisha ni tarehe 11 mpaka 20.
Pigeni makofi. Itaanza tarehe 11 ya mwezi huu mpaka tarehe 20. Tarehe ya kupiga kura ni lini? Wananchi wanaojua tarehe ya kupiga kura ni lini? Kama unajua nyosha mkono uje hapa. Tarehe ya kupiga kura ni lini?
Tarehe 27 mwezi wa 11.
Kumbe anajua tarehe ya kupiga kura. Sifa za kujiandikisha kwenye orodha ya wapiga kura. Ziko sifa kadhaa, lakini nataka ili upate zawadi yangu nipe sifa tatu za wanaotakiwa kujiandikisha kupiga kura. Katika sifa tatu ukizikosea haupati zawadi. Nyosha mkono kama unazijua. Karibu.
Uwe Mtanzania alafu uwe na mwananchi wa kijiji husika, uwe mwananchi wa kitongoji husika, uwe na akili timamu. Asante.
Makofi kwake tafadhali.
Nimesema uwe Mtanzania, hilo ni jambo la